Kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakubariki. Asante kwa sababu ya nafasi ya kipekee ambayo Bwana umeweza kutupa. Tunanyenyekea kwako na tunaomba ya kwamba Bwana, tunapokuja kusikiza hisia zako, tunaomba Bwana ukaweze kutuongoza na kudhihirika kwa njia ya kipekee. Tunakuinua kwa ajili ya hata uchanga wa mwaka huu ambao Bwana tumeuanza. Na sasa ninaomba Bwana ukanitumie kama chombo, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tupate nafasi zetu tukae chini, alafu niweze kuleta neno la Bwana. Be at peace with God. Be at peace with God, because all things serves him. Hallelujah. Be at peace with God, because all things serves him. Kuwa na amani na Mungu kwa sababu vitu vyote vinamtumikia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Na jana niliweka msingi, tukawa tumesoma kwenye maandiko ambayo yaliweza kutusaidia sana kuweza kujua mwelekeo wa neno ambalo ninalilete kwenu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tuliona jinsi Biblia inasema kwa habari za kuwa na amani. Bwana asifiwe. Job chapter 22, Ayubu 22 verse 21. The Bible says, agree with God and be at peace, thereby good will come to you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuingia katika makubaliano na Mungu ndio njia imekuwa ngumu katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaweza kukubaliana na wanadamu kwa mambo mbalimbali, hata yale yenye ambayo hayawezi kuwa na manufaa kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukubaliana na Mungu imekuwa kizungumkuti, kwa sababu Mungu ukitaka kukubaliana na yeye lazima ufanye vile yeye anataka. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na kutokea hapo Biblia inasema receive instruction from his mouth and lay up his words in your heart. Pokea maagizo kutoka kinywani mwake na yaweke maneno yake ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na swali lingekuwa ni je, mbona tumuheshimu? Haleluya. Praise the Lord. Mbona tumuheshimu Mungu? Glory to God. Haleluya. Mbona tuwe na amani na Mungu? Praise the Lord. Na kwa sababu nimesema be at peace with God because all things serves him. Bwana Yesu asifiwe. Ndio posa ninasema ya kwamba when you are not at peace with God, there is a thing that you're going to experience in your life. The world will not be mercy to you. You will not enjoy merciful transition in your life achievements. Praise the Lord. Ya kwamba utapata kama utapewa ndoa, utaingia kwa umaskini. Kama utakuwa na kazi, magonjwa yatakuja. Ya kwamba ulimwengu huu hautakupa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ukikosa kumheshimu au ukikosa kuwa na amani na Mungu, Bwana Yesu asifiwe, His creation, praise the Lord, will not submit under your control. Glory to God. Hallelujah. Amen. Isaiah chapter 66. Isaiah 66. Isaiah 66. It is just a reference so that we can continue with the points. The Bible says, Isaiah 66 verse 2. The Bible says, verse 2, has not my hand made all things, all these things, and so they came into being, declares the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Biblia inasema, je, sio mkono wangu umeumba au umefanya vitu hivi vyote vikawa, asema Bwana. Praise the Lord. Kwa hivyo ni kusema Mungu akiona ya kwamba huo hamuna amani na yeye, Bwana Yesu asifiwe, lazima ataachilia maadui. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And God's enemy, I mean God's enemy can be also part of his troops during the time when people rebel against him, when people are not in peace, in harmony with him. Glory to God. Hallelujah. Ya kwamba kuna maadui wa Mungu wenye ambao wakati tunakosa kuwa na amani na Mungu, Mungu atawatumia kama troops, atawatumia kama jeshi la kuweza kupigana na yule mtu ambaye hayuko na amani na yeye. Na niliwaambia adui wa Mungu, maadui wetu ni umaskini, magonjwa, kukosa mavazi, kukosa kwa njaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hata wakati mwingine kufinyiliwa, kujipata chini ya uongozi wa watu. Mungu anaweza kuordain kiongozi katika taifa la Kenya kusudi aweze kutesa kanisa, kwa sababu kanisa liko na amani na yeye. Na mimi nataka kuambia, sometimes the church also fails to understand that God can allow a bad leader to come in power so that the church can be oppressed. Because when a church fails to obey or to be in harmony with God, to be at peace with God, Mungu anaona kuna jingine. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo ningetaka kusema number one, how to be at peace with God. Number one, obey him fully. Obey him fully. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunataka kuwa na amani na Mungu, lazima tutafute kumtii kwa mioyo yetu yote. Lazima kuwe na ukamilifu wa kumtii. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme ya kwamba mimi nimekubali kuingia kanisa vile wanataka, lakini pia katika uaminifu wako huo una uaminifu. Hizo zinaitwa half obedient. Half obedient huo iko na hatari kubwa, kwa sababu inafanya nafsi zetu zianze kukauka. Praise the Lord. Na nafsi zetu kukauka ni kusema our conscience inaanza kukaa, kama vile Biblia inasema ya kwamba some people they have their conscience is like iron.
They have a conscience like a conscience ambazo zimekuwa ironed, ya kwamba zimepigwa pasi, zimekauka, hawasikii kama wamemkosea Mungu. Haleluya. Mtu anafanya vituko, anafanya anakosa uaminifu,